Refresh.
It's another beautiful Tuesday on Refresh na tupo na Monalisa, mwigizaji mkongwe Tanzania ambaye siku ya leo amefanya press conference na waandishi wa habari na kuzungumzia kuhusiana na tamasha la The African Film Festival akiwa kama moja kati ya madirector wa tamasha hilo, mainly kwa ajili ya wanawake tu. And of course Wasafi TV ilipata nafasi ya kuzungumza na Monalisa for more info juu ya mchongo huo.
Mimi ni balozi wa The African Film Festival na hili ni tamasha ambalo limetokana na The African Film Festival, lakini hii ni mainly kwa ajili ya wanawake tu. Kwa hiyo lilivyoanza mimi nikaona fursa, nikachangamkia, nikaona hiki ni kitu kizuri sana kukileta Tanzania, na wao kwa sababu wananiamini, wameona kazi zangu ninavyofanya, wakaniambia tunakuamini na tamasha hili kwa ajili ya kulifanya. Basi nikapata nafasi hiyo na nimelileta Tanzania kwa ajili ya wanawake wenzangu wote ambao wapo kwenye sanaa pamoja na filamu.
But tukizungumzia kwenye upande wa filamu, kumekuwa na uhaba wa Monalisa. We see you less kwenye filamu kwa kweli. Labda you tell us ni standards zipi ambazo umejiwekea kwenye kufanya kazi hata na wasanii wenzako?
Unajua tatizo, unajua unaweza ukawa umefanya vitu vingi afu wewe mwenyewe yani vinakusuta. Mimi kwa sasa hivi nilipofika, sisemi kwamba nimefika level kubwa sana, lakini kwa stage nilofika siwezi kuwa nafanya kazi tu ili nimeonekana nafanya tu kazi, umeelewa? Kwa hiyo ni kazi za kuchagua, ni kazi ambayo lazima kazi ionekane, jamani hii ni kazi jamani. Hata kama mkimsema huyu dada, lakini jamani kazi ni nzuri, whether story nzuri au quality nzuri, lakini sio unafanya tu kazi mradi kazi, hapana. Na ndio maana unanikuta nafanya kazi chache.
But aside from all that, mtoto wako Sonia kidogo recently amekuwa akitajwa sana na kuzungumziwa sana mitandaoni. Though wanasema kwamba mtoto wa star ni star, but I wanna know, inakusumbua kivyovyote kumwona mtoto wako kwenye hiyo situation?
Haina jinsi, yani haina jinsi, kwa sababu amejikuta yuko kwenye familia ya namna hiyo, umeelewa? Lakini ni kitu ambacho naongea naye mara kwa mara kwamba isikuchukulie attention yako ya kitu ya mambo fulani kwa sababu tu wewe ni mtoto wa fulani au kwa sababu tu watu wananiongelea au kitu kama hicho. Na kusema kweli mimi huwa siishi maisha ya star kabisa, yani no. Na hata maisha ya shule ya Sonia walimu wenyewe wanajua mimi simtreat kama yani si mtoto wa star. Nikifika pale amekosea na mchamba mbele ya mwalimu, naambia hata na mwalimu naambia piga kabisa. Si umeelewa? Yani unaishi hamna kulealea mtoto kama yai just because your mother is a star au wewe si unajulikana, no. Kwa hiyo hiyo sidhani kama inambugudhi au kama inanibugudhi, kwa sababu yani imekuwa kama part ya maisha yangu. Yani mimi sijawahi kuwa mtu wa kawaida. Yani maisha, yani labda wakati mdogo, lakini toka yani naanza kujielewa mimi tayari ni Monalisa, nimeishi maisha hayo ya kimonalisa tena, yani tena sasa hivi yani mimi naona kama ndio so star. Lakini yani nimeshapitia sana kwenye maisha yani hivyo. Yani kwa hiyo mimi kwangu yani ni kitu cha kawaida, yani sometimes nasahau kabisa. Kwa hiyo naishi maisha yangu yani mimi kama mimi kama Yvonne, na yeye ndio hivyo hivyo anavyoenda.
Refresh.